Anayekushauri ni nani juu ya fulani? Umchukie fulani, usimpende fulani, nyuma ana nia gani? Kwa nini anakutazamisha ubaya wa mtu mwingine? Kuna watu wanatutazamisha ubaya wa watu wengine kwenye ugomvi wao binafsi, kwenye shida zao binafsi, kwenye matatizo yao binafsi. Kwao na sisi wanatuunganisha kwenye uovu wao. Ndio maana Biblia nasema usishiriki uovu wa mtu mwingine. Anayekushauri umuache Yesu, unaenda kwa mganga wa kienyeji, lazima umwangalie huyo mtu anakupelekea mauti, hata kama utapita kwenye njia ngumu. Lakini nakushauri leo kwa Roho Mtakatifu, mfuate Yesu, mng'ang'anie Yesu, kuna ushindi. Anayekushauri muache Yesu anakupeleka kwenye mauti. Anayekushauri kuna mganga mzuri Tanga au Sumbawanga anakupeleka kwenye mauti. Kama umemwamini Yesu, mshikilie Yesu, na kama bado hujamwamini Yesu, mwamini Yesu. Kwa kuna washauri wanatuingiza kwenye matatizo. Hatukutakiwa kuingia kwenye hayo matatizo, lakini kwa sababu tumewapa sikio, tunawaamini, mwisho wa siku wanatuingiza kwenye shida. Unapopokea ushauri kwa mtu, upime kwanza, tunaye Roho Mtakatifu.
Jesus Christ loves you.